Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has E bwana, EFM wameipiga bao Wasafi na kuweza kufanikiwa kuwabeba watangazaji nguri zaidi ambao walishawahi kukubalika na wakaonekana ni watangazaji bora zaidi nchini Tanzania. Of course, kwa wale ambao mlikuwa mfahamu na mfahamu chochote kile, mimi naomba nikusogezee watu ambao walishawahi kufanya kazi ndani ya Wasafi then wakachukuliwa na EFM peke yake, yani wale watangazaji ambao wanasema hawa ndo majembe kuwahi kutokea, lakini pia ndo majembe ambao yamechukuliwa na EFM na mpaka sasa hivi unavyonisikia Hasbirian wanafanya kazi chini ya usimamizi wa the big boss Majay Majizo, mmiliki wa EFM, lakini pia msimamizi mkubwa wa EFM, manager na mambo mengine katikati hapo yanakuwa tunaingiza kwa pamoja, so inakuwa ni sehemu ya EFM. Mfanyakazi wa kwanza ambaye Majizo amembeba kutoka Wasafi anafahamika kwa jina la Mtiga Abdallah. Mtiga Abdallah alikuwa ni mtangazaji ambaye alikuwa anaendesha kipindi cha The Storybook, kama ulikuwa unasikiaga The Storybook powered by miongoni mwa watu ambao of course wameweza kuchukuliwa na walikuwa ni watangazaji wazuri, watangazaji bora sana wa hicho kipindi cha usimuliaji wa mastori story fulani hivi, then wanaonekana kama walikuwa the best. So alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anatangaza pale, na right now unavyonisikia hayupo tena pale, ameshaondoka Mtiga. Sasa hivi tunategemea kumsikia tena kwenye stories zingine ambazo atakuwa anatangaza pale na atakuwa anasikika at any time. Unaweza ukawa miongoni mwa watu ambaye utakuwa unamsikia most of the time. Ukiachana na swala la Mtiga, pia yupo mwingine bwana ambaye anafahamika kwa jina la Jonijo, J O J N I J O O, Jonijo, J O N I J O O, Jonijo miongoni pia mwa watangazaji wazuri ambao wameweza kunyakuliwa toka Wasafi, then naona bosi akamnyakua akamchukua akamweka kwao tena. Tutegemee nani tena ambaye anaweza kamnyakua anytime Tiso? Hiyo ndio list kamili ambayo ilibidi mimi niwasogezee right now. Kama ulikuwa ufahamu ya kwamba watangazaji ambao wametoka Wasafi wameenda EFM, au ndio watangazaji wenyewe ambao wametoka Wasafi na kuingia EFM, tutegemee pia kuwaona watu wengine pia akitoka Wasafi na kuingia pia EFM, au hiyo haipo mzee. Sasa nilikuwa nakusogezea tu list ya watu ambao wameshatoka Wasafi na kuingia EFM.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.